Ili mambo yaendelee, mambo yafanyike, mambo yaendelee. Sasa uko eneo la tukio la kupiga kura.
Ndiye baba.
Jina lako unaitwa nani kaka?
Gordon Steven Ambindwile.
Vipi labda watu wa Kilambo mwitikio ukoje labda?
Mwitikio ni mkubwa.
Ni mkubwa.
Mwitikio ni mkubwa kama unavyoona.
Ndio. Na slogan yetu kwamba mtaa umeitika.
Umeitika kwa kweli.
Kwa kweli umeitika ni.
Umeitika ndio.
Labda una lipi la kuambia? Kuna watu wako pia wa nyumba kumi wengi wengine hawajafika, wanategemea watu wakipungua ndipo waje. Rai yako ni ipi labda kaka?
Lai tu watu wawahi kwenye uchaguzi ili kupambana na hali yenyewe, kwa sababu muda ni mchache.
Ndio. Ndio.
Ikishafika saa 12 tu huna nafasi tena ya kupiga kura, utakuwa umepoteza haki yako ya kupiga kura.
Ndio. Kwa ili mtu asipoteze awai.
Hawai.
Na ili mtu aingie na kutoka chapu na kwa haraka, ni kitu gani azingatie hapa nje labda?
Ni foleni tu, kwa sababu utaratibu ukicheki chumba chenyewe mlango mwenyewe mwembamba. Kwa hiyo foleni na watu kufuata utaratibu.
Ndio. Ndio.
Kufuata utaratibu kila jambo itakuwa rahisi, lakini bila kufuata utaratibu, kwa hiyo ni hali inakuwa ngumu.
Sawa sawa. Na mtazamaji wetu, tunakutana na kiongozi hapa pia. Kaka, pole na majukumu yote.
Asante, asante.
Tuko kwenye hitimisho ya kupiga kura siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 11 2024.
Ndio,
Nawe pia ni mgombea kaka.
ndio.
Kwa kweli watu wangetamani kujua jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Lazaro Yasu Mwakilembe, ni mgombea kupitia Chadema.
Safi sana. Tumeona mwitikio wa watu kwa kweli ni wengi, mtaa umeamka, kumekucha kaka. Lakini kuna watu wanalalamika kidogo, hawajaelewa nini maana ya namba. Tumeona tumeingia humu ndani, kuna watu wanapoingia mle ndani, wanapoanza kutafuta majina yao wanachukua muda mrefu kwa mtu mmoja. Kwa hiyo wameamua kutumia namba ya mtu. Wewe ulikuwa namba ngapi kipindi unapojiandikisha? Imekuwa ni changamoto. Labda hiyo ungeisemaje hilo kaka?
Mimi nilikuwa namba 9 kujiandikisha, lakini mpaka sasa hivi utaratibu unavunjwa hapa, kwa sababu taratibu majina yale yamebandika ili mtu aangalie jina lake pale aikute na namba yake ndo aingie apige kura.
Ndio.
Lakini sasa hivi yanaitwa majina ambao ya watu ambao hata hawapo wanaingia ndani humo kupiga kura. Kwa hiyo utaratibu umevurugika kabisa. Utaratibu ni kwamba watu waangalie majina yao hapa, wapate jina lake hapo waende kupiga kura. Zile karatasi zimebandikwa ili mtu aangalie jina lake pale.
Okay.
Asome ndo achukue namba yake.
Ndio.
Kama mimi kule nilikuwa namba 9, nimeangalia namba yangu, nimeenda kupiga kura mle ndani.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi.
Huu utaratibu unavunjwa kabisa.
Kwa huu utaratibu hapo.
Au tu kama uchaguzi umeandaliwa kuvurugwa, umeandaliwa kuvuruga, na ndio hii uvurugaji wenyewe tulikuwa tunasema sasa hivi.
Okay, kwa mtu aje asome ajue namba yake.
Asome jina lake pale.
Kuna wengine wanashindwa kusoma, mengine majina yanachanika pale sasa.
Kwa hiyo utapigaje kura kama jina hamna? Unapiga kura kwa sababu jina lipo.
Na tunaona pale kuna karatasi zingine zinachanika pale. Tutazipataje sasa kujua mheshimiwa?
Hao ni utaratibu walioufanya wao.
Okay, labda ulikuwa rai yako ni lipi kwa serikali yetu kuiomba labda?
Mimi uchaguzi usimame, watoe utaratibu mzuri.
Na mtazamaji wetu, hawa pia ndio viongozi ambao wameteuliwa sasa kwa ajili ya kusimamia zoezi zima hili. Kwa lolote linalotokea hawa ni wa kuwaona. Moja kwa moja tunakutana na viongozi hapa. Kaka, pole na kazi,
Asante.
Asante, asante, asante sana.
pole na majukumu. Tumeona kwamba viongozi wetu wanaotuandikisha hapa kwa ajili ya kupiga kura kidogo, kama kunakuwa na changamoto kama mtu hajajua jina lake. Hivi elimu ishatolewa kwamba mtu lazima ajue namba yake?
Yeah.
Na hiyo ni kwa ajili ya kurahisisha kwenda haraka haraka kupiga kura, kwa sababu ukijua namba yako hapa
Ndio. Kwa ni vizuri mtu angejua namba yake kidogo inakuwa ni
Inakuwa rahisi.
hatuchukui muda kupiga. Mtu anafika tu anataja namba yako, anapekua naikuta anapiga kura na ondoka.
Okay. Na kama hajajua vipi nini kitachotokea? Naona kidogo inaweza kuchukua muda mrefu kidogo kama.
Kama hajajua na hao wasimamizi wa kupiga kura lazima wapekue jina walione, ndipo apige kura, kwa sababu hawezi kupiga kura bila kuliona jina lake.
Ndio. Okay, je, kwa nani kaka?
Jina langu naitwa Aaron Jackson Mtambo maarufu Mselepete.
Safi sana. Wewe ndio umesimamia upande gani hapa?
Mimi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Safi sana. Kaka, wewe ni msimamizi upande upi kaka? Chama gani?
Chama cha Chaumma.
Chaumma. Vipi mwelekeo hapo? Nadhani umekaa vizuri, lakini kuna watu pia ambao hawajajua namba zao. Hili swala likoje labda kiongozi?
Hamna kujua namba zao, maana inasaidia sana watu ili waende kwa haraka zaidi.
Wakijua namba inasaidia sana. Lakini vipi mwitikio wa watu hapa?
Mwitikio wao ni mzuri.
Mzuri. Safi sana. Chama gani kaka?
NCCR.
NCCR.
Ndio.
Nawe pia kidogo vipi mwitikio wa watu lakini hapa?
Kweli mwitikio wa watu ni mzuri, wameitikia vizuri. Shida tu kidogo kwenye upekuzi wa majina, mtu ambaye utakuta anashindwa kupata namba, lakini ukija humu kupekua unapata jina, basi napiga kura tuko salama zaidi.
Okay, kwa hiyo mtu kitendo cha kupekua kidogo kuna muda unatumika mrefu.
Ndio, kwa sababu madaftari mengi.
Kwa ingekuwa vizuri watu wangejua mapema, na hii elimu haikutolewa kwamba mtu unapojiandikisha ujijue namba yako ni ngapi ili uishike namba hiyo.
Watu shida iliyokuwepo, wengine walipata elimu, wengine kupata.
Hapo. Okay.
Lakini vipi muonekano wa watu na mwitikio wa watu ukoje?
Mwitikio ni mzuri.
Uko vizuri. Pole na majukumu kiongozi.
Asante pamoja.
Nadhani umebeba dhamana ya watu wengi sana.
Sana.
Hebu niambie kaka, vipi mwelekeo wa upigaji kura haukoje kaka?
Mwelekeo kwa ujumla ni mzuri na watu wameshajitokeza kwa wingi.
Ndio. Ndio.
Usumbufu mdogo upo kwa ajili ya majina tu, kwa sababu watu hawakushika namba.
Ndio. Lakini nadhani hii swala mnalirekebisha vipi la swala la namba?
Ni swala la kawaida kwa sababu walio wengi walikuwa hawajashika namba, lakini piga kura kuko pale pale.
Ndio. Safi sana. Jina lako ni nani kaka?
Mimi naitwa Idi Sauli Mongosi.
Huko umedhamini chama gani hapa kaka?
Mimi ni CCM.
CCM.
Yeah.
Bora tuko pamoja kiongozi.
Sawa.
Labda unategemea labda ili swala liwe jepesi la kupiga kura kwa siku yetu ya leo kwenye huu mtaa wa Kilambo, unategemea labda tufanye kitu gani kiongozi ili kidogo watu wafanye vizuri?
Ni kwamba utaratibu waliofanya watafute utaratibu mwingine, kwa sababu watu wanaenda kutafuta majina pale, majina hayaonekaniki. Kwa hiyo kama serikali jaribu kutafuta njia nyingine mbadala, ili utaratibu wa zoezi la kupiga kura watu waweze kupiga kura.
Makaratasi hapo umeliona?
Alipo, lakini kwenye kitabu limeitwa.
Ila pale juu walipokuwa naitwa umeitwa. Wakati unaitwa umeambiwa wewe ni wa namba ngapi?
Namba sikuikariri.
Kifanyike kaka, maana kidogo na tafaruku kidogo hazijakaa sawa.
Utaratibu ni kwamba labda wajaribu tena kufanya namna hiyo kwamba waite ili moja kwa moja waingiage ndani, sio tena kuweka foleni.
Ndio.
Anaitwa mtu anaingia moja kwa moja ndani.
Bwana sasa yako inaitwa nani baba?
Mimi naitwa Fred Mumbonenge Ngondo.
Nashukuru kiongozi. Naam, na huyu unayemuona mwanamama ndio mtendaji wetu wa kata ya Njisi akijaribu kuongea na wagombea. Hawa ni wagombea, huyu ni mgombea wa Chadema, pia huyu mgombea wa CCM, lakini anajaribu kuyaweka mambo sawa ili mambo yaendelee, mambo yafanyike, mambo yaendelee. Mtazamaji wetu, moja kwa moja mubashara tutakutana na mambo kama haya. Mambo yanaendelea katika viwanja hivi kidogo. Naam. Na mtazamaji wetu, kama mlivyoona, huyu ndio mtendaji kidogo anajaribu kutoa taratibu ili
Naomba tupange mstari turudi nyuma jamani. Jina lako pale utafute, unavyotafuta unashika na namba yako ni namba ngapi? Sawa? Ukishashika namba yako unapanga foleni hapa. Ukishapanga foleni, ukishaingia ndani unasema namba yangu ni namba 6. Kwa hiyo mwandikishaji hana shida ya kutafuta jina lako, anatafuta namba 6, jina lako nani, jina langu fulani, anatiki, unaendelea na safari.
imeisha. Ndio ilikuwa safi sana hiyo.
Tumeelewana?
Maji wetu uone namba zao au achukui muda. Na Frenki, watu wangetamani kujua vipi umeshakwisha kupiga kura?
Naam. Ni kweli nimekwisha kupiga kura, lakini kuna changamoto nyingi za utaratibu wa watu kuto kupata nafasi kwa wakati.
Labda umegundua nini sababu?
Hii sababu ni kwamba utaratibu haukuwekwa sawa, kwa sababu kuna mtu akiitwa jina anakuta wanamwambia alete namba ili kuweza kumpata kiurahisi. Kwa hiyo changamoto hapa ni watu kuto kujua namba zao ambazo wamejiandikisha.
Labda nini kifanyike kaka?
Hapa nadhani labda utaratibu ungefanyika kwa mawakala wasimamizi kuelekeza watu utaratibu mzuri ili kuto kuchelewesha muda, kwa sababu kufika saa 10 ni muda mchache sana. Watu wapate elimu kwa muongozaji wa kituo kuangalia utaratibu ili watu wasiwe na msongamano mkubwa na wapige kura kwa wakati.
Ndio. Ndio. Bwana, tuko pamoja kiongozi.
Asante sana.
Sasa mwambie umeshapiga kura tayari.
Naam, nishapiga.
Ukiwa na namba changamoto hakuna yote.
Ukiwa na namba changamoto hakuna, lakini changamoto ambayo iko hapa, kuna watu wengine hawajui kusoma na kuandika, kwa hivyo wanapata sana tabu kupata hizo namba.
Ndio. Ndio.
Hilo la kwanza. Alafu la pili, hii foleni mlango ni mdogo, watu wanaoingia na wengine wanaoingia na wanaotoka, shida inakuwa hapo ni kubwa. Kwa mfano mama, huwezi ukasukumana nao pale. Kwa sina uhakika kama itafika saa 10 watu watakuwa wameshamaliza kupiga kura, wanaweza kaferi watu kupiga kura.
Watu wanaweza kaferi watu. Labda nini kifanyike kiongozi?
Cha kufanyika hapa, kungekuwa na watu zaidi hata wawili watatu wawasaidie watu kuwatafutia namba ili wapate wepesi, lakini hivi itakuwa ni shida sana. Hii saa 10 inakuwa ni muda mfupi sana, maana hii kitongoji kina watu wengi sana, wako zaidi ya 1100, zaidi ya 2500.
Asante kiongozi.
Asante sana, nashukuru sana.
Nashukuru kiongozi. Asante.
Ukiwa unajua namba hamna changamoto yoyote.
Ila kama hujui kuna changamoto.
Ukiingia ndani ya hujui namba kuna changamoto.
Namba na wazee.
Unawaambia nini ambao hawajajua namba?
Nawaambia jamani, msiingie ndani bila kuijua namba yako, uwe makini kujua namba yako.
Anajuaje namba labda?
Kuna vitu wameandika vielelezo pale, kuna makaratasi ya majina na namba.
Utakuwa naangalia kuhakiki jina lako hapo.
Yaani kwa hakika jina, yani kwa mfumo ulio mfumo ni mgumu. Yaani tunatafuta majina hayaonekani, tunatafuta jina lako, namba na zenyewe hazionekani. Majina yanaonekana kwa hafifu kabisa.
Nini kifanyike?
Kinachotakiwa mfumo ambao unatakiwa ufanyike Sasa tupange mstari, ionekane yule wa kwanza aliyewahi awe wa kwanza kuandikisha hilo jina lake na kuondoka, ili wengine wafuate kipengele kingine.
Mstari. Pole sana.
Asante baba.
Asante.
Ni hapaeleweki.
Labda ombi lako labda nini kifanyike, labda ombi lako labda.
Yaani hapa labda kwa utaratibu tu kidogo angetoa makaratasi akakae nje ya geti ili mtu akisoma jina lake anakuja ndani, anakuja kupiga tiki anaondoka. Hii imekuwa ni vurugu, haieleweki aliyepanga mstari ni yupi, anayetafuta jina lake ni yupi, hivyo yani.
Kwa jina lako ni nani dada?
Jina langu naitwa Violet Edward Sene.
Tuko pamoja. Sasa piga kura.
Bado sijapiga, foleni ni ndefu.
Labda sasa
Nimetoka kusimama, mimi mguu unanisumbua.
labda nini kifanyike dada sasa, unaomba
Nilikuwa naomba msaada nisaidie niingie mimi nikapiga kura niondoke.
mwelekeze kitu anaweza kukusaidia. Jina lako ni nani?
Olipa Amoni Kiemu.
Hebu tuwe tukajaribu kuongea na mtendaji. Pole sana. Naam.